Mwana HAS_BILLION mara baada ya Harmonize kuweza kutangaza ujio wake mwingine upya, yani sio mpya, ujio wake mwingine upya wa wimbo ambao leo, siku ya leo, kesho na kesho kutwa, I mean this week, ni lazima achie nyimbo nyingine, na aliweza kuahidi na kusema kwamba kwa sababu wimbo wake wa Sandaka Lawe una mapokezi makubwa na kwa upande wa YouTube tayari umetimiza watazamaji zaidi ya milioni 4, aliweza kuambia wana HAS_BILLION, hey, huu wimbo ukitimiza views zaidi ya milioni 5, ninaachia goma lingine tena. It will be another thing, it will be another level. Ninaenda kuachia wimbo mwingine tena iwapo tu wimbo huu utafanikiwa kutimiza watazamaji wapatao milioni 5. Leo hii ameshare na sisi akiwa ameingia studio. Nazungumzia makao makuu ya Konde Gang, nazungumzia ofisi zilipo za Konde Gang, studio pia ndipo inapopatikana. Harmonize kama ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unaona ameingia studio rasmi kabisa kwa ajili ya maandalizi ya kuweza kuachia wimbo wake mwingine tena, kama alivyoweza kuwaahidi wana HAS_BILLION ya kwamba anaingia studio na kisha ingia studio, akitoka kule anatoka na wimbo ambao atakuwa ameuachia. Najua mtakuwa mmepata nafasi nzuri ya kuweza kutazama kila ambacho ameweza ukiandika, lakini pia mtakuwa mmepata nafasi nzuri ya kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo amejipanga. Lakini all in all ni kwamba ahadi ya Harmonize ya kuachia wimbo wake mwingine tena basi ni lazima itatimia kwa mjibu wa kila ambacho alikiongea na kila ambacho anakifanya. Ameandika hivi: we are back, we back Tembo. Akaandika neno Tembo. Swali ni kwamba we back from where? Alikuwa wapi? Ni baadhi ya maswali ambayo inabidi mwana HAS_BILLION uweze kujiuliza, lakini kwa kifupi ni kwamba Harmonize amekuwa ni mtu wa kusafiri sehemu tofauti kuhakikisha kwamba anafuata kila ambacho yeye ana malengo nacho, lakini kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto ambazo anazo since day one. Na hapa kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona yupo studio kwake na of course anaendelea na shughuli zake za kuhakikisha kwamba mziki mzuri kutokea Konde Gang unamfikia mwana HAS_BILLION. Lakini pia mwana HAS_BILLION, nikwambie jambo moja tu. Harmonize tokea kipindi ametangaza kwamba anaenda kuachia wimbo mwingine tena wiki hii, yani from this time around, tayari tumeona dalili za kuweza kuachia huu wimbo ni kubwa na zinaonekana pia. Alisema kwamba ataachia wimbo pale ambapo atakuwa amefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wapatao milioni 5, na mpaka sasa hivi unavyonisikia ni kwamba wimbo wake umefanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 4,200,000 kwenye mtandao wa YouTube, na kule ndipo ambapo pia aliweza kutoa ahadi ya kwamba iwapo kama wimbo huu utafanikiwa kuwa na watazamaji hao kwenye mtandao wa YouTube, basi yeye ni rahisi kuweza kuachia tena kazi nyingine. This time around unavyonisikia, wimbo tayari umetimiza watazamaji milioni 4 na laki zipatazo 2, na wimbo umefanikiwa kuweza kukaa on trending tab, yani umefanikiwa kuweza kukaa YouTube ukiwa unashika nafasi ya 4, na ni moja kati ya nyimbo ambazo nina uhakika zitaendelea kufanya vizuri kwa namna ambavyo ina spidi, tukiachana mbali ama tukiachilia mbali yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa, kwa namna ambavyo unafanya, tunategemea kuona kwamba utaendelea kuwa wimbo ambao utazidi kupiga views wengi zaidi kadri muda ambavyo utakuwa ukizidi kusonga. Of course nimetazama pia wimbo umefanikiwa kuwa na maoni mengi sana ambayo ameweza kujitokeza na kuweza kukaa hapo. Maoni yamekuwa ni mengi sana na watu wanazungumza vingi sana. Mpaka sasa hivi ana comment ambazo ni maelfu ya comment ambazo zimepata nafasi ya kuweza kujitokeza na kuweza kuachia maoni yao. Labda tu kwa kifupi naomba nikutajie idadi ya watu ambao wameweza kulike, lakini pia idadi ya watu ambao wamedislike, idadi ya watu ambao wameweza kujitokeza pia kuweza kuachia maoni yao, ili kuwe rahisi kwa upande wako kuweza kutambua ni kwa namna gani ambavyo wimbo huu unajitahidi kuweza kukimbiza kwenye mtandao wa YouTube. Kwanza uko nafasi ya 6 trending for the music. Unashika nafasi ya 6 kwenye trending za mziki na unashika nafasi ya 4 kwenye general trending za YouTube. Wimbo umetimiza siku 3. Na of course kwa bahati nzuri ni kwamba nimerefresh tena ili kuweza kupata ile fresh update zaidi. Umetoka milioni 2, amini milioni 4 na laki 2, umetimiza milioni 4 na laki 3 na 17,759. Lakini pia wimbo huu umepata likes zipatazo 31,000K, I mean 31K ambazo ni sawa na 31,000, lakini una watu ambao hawajaupenda 2,800 na una komenti nyingi kidogo, una komenti zipatazo 7,300 na komenti hizi nikikusomea komenti ambazo zimekuja recent kabisa, zile komenti ambazo zimekuja sasa hivi navyokuletea hii habari wakati na refresh, ndo komenti ambazo nakusomea. Kuna komenti kutoka kwa Musa anasema hivi: hizi views jamani, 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 mjomba kuna namna unafanya eh? Komenti ina dakika 2 ambazo zimepita tu. Ali Hussein mtu wangu anasema umenunua views mangu, umeshasanukiwa. Huwezi kuwa na views nyingi hivyo wakati hauko hata kwenye trending tab, hicho hakiwezekani. Bwana eh? Okay. Ni maoni yake pia mwana HAS_BILLION eh? Yes. Wizeng anasema hivi, wewe ndo jeshi, yani wewe ndo hatari, hakuna kama wewe. Ni maoni yake pia. Lakini pia amekuja Po anasema hivi, hii ni dakika 8 tu ambazo zimepita, ndo tunaendelea kuview, wenye wivu wakajinyonge, yani ndo kwanza kumekucha. Dateki anasema hivi, Konde Boy ni hatari bana, tupo namba 4.3 M views in 3 days, hakuna kama jeshi kwa Tanzania, we are the number one. Kuna mtu anaitwa Sagors amekuja akasema hivi, Sandakalawe 4.3 M views in 3 days, Saluti 2.8 M views in 4 days, Kamata 3 M in 5 days. Konde Boy kaua watu hapo, yaani we are the number one, hakuna kama Konde Boy. Kama unaamini Sandakalawe ni number one song of the season, gonga like twende sawa. Of course mimi mwana HAS_BILLION nagongelea msumari hapo kuhakikisha kwamba songezi neno. Kama umesha subscribe kwenye hii YouTube channel, asante kwa kuwa sehemu ya wana HAS_BILLION. Lakini kama pia umeshakuwa ni sehemu ya wana HAS_BILLION, asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa HAS_BILLION. Kazi yetu sisi ni kuendelea kukuweka karibu na kila update ambayo tunakuwa tumeipokea. Harmonize ameingia studio kwa ajili ya maandalizi ya kuachia pia wimbo mwingine baada ya Sandakalawe kuweza kutimiza views zapatao milioni 4 na laki 3. Tutegemee kuachia wimbo wakati wowote ikishatimiza milioni 5. Yapi ni maoni yako kwenye hilo? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.